Kuwajeruhi wengine wawili wakati wa ghasia zilizoshuhudiwa katika mji wa Nambale.
So kwa hivyo afisa ambao wamefanya haya wao ni wahalifu kushinda wale wahalifu ambao wanafikiri wanafuatana nao. Nambale Police Station tunataka complete overhaul, polisi wote waende transfer. Watu wa IPOA nawaomba kwamba watusaidie na uchunguzi ambayo itawezesha familia ambazo zimepoteza watu wao kupitia kwa risasi ya polisi ipate haki, sababu polisi hawezi jichunguza, na ndio sababu tuliweka ofisi ya IPOA. Mambo kama haya wajitokeze, wakuje bila kuja jana, wachukue ile cartridge ambayo ilitoka na tujue ni bunduki gani ambayo iliua vijana wetu.
Kwa wiki moja tunataka tupate ripoti kwamba hao maaskari wametoka hapa. Kazi ya askari sio kukuja kufanya biashara mahali ameletwa kufanya kazi. Kazi ya askari ni kukuja kulinda mali ya mwananchi na maisha ya mwananchi. Maaskari wa Nambale wamekuja hapa, askari amekaa hapa miaka 5. Amekodesha mashamba za miwa, anauza mang'ombe, mpaka unashindwa kwamba huyu ni askari. Na mimi nataka hili jambo lichukuliwe maanani sana.
Sababu hii sheria ya Kenya inasema ule askari ambaye anapatikana na hatia anabeba msalaba wake mwenye. Sisi kama viongozi tutahakikisha tumefuatilia hiyo IPOA mpaka hiyo jambo imeletewa na imetimizika.